Yangu Bosco Mutegi.
Asante sana, nashukuru sana.
Piga tie fresh una Monday, ukitoka hapo onekana kuna mikutano kadha wa kadha, Bosco, mikutano kadha wa kadha.
Kweli kabisa. Sasa mi kijana mdogo na lazima nitafute unga. Sasa lazima nikae nimeng'ara vizuri.
Ukweli eh?
Sababu sasa vijana tusipovaa hivi, watu wanafikiria huyu sasa kidogo hajasoma, hata kama tumesoma ama hatujasoma, vizuri tuvae vizuri.
Yuko namna gani?
Presentation, image is everything.
Asante sana. Tuende straight away katika the launch of the party.
Nashukuru. Yes.
Ushaona kitu ambacho kimezungumziwa by the way kwa miezi na miezi, na kufikia tarehe 15 mwezi huu bila shaka akatekeleza wajibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kuzindua chama chake cha DCP.
Yes. Yes.
Nembo kara zikiwa pale vile luminous green, a bit of maroon pale vile na masuala mengineyo. Na DCP kama kawaida anasema kwamba sikiza wa Kenya, DCP sikiza ground ndio kibwagizo.
Kweli.
Sikiza wa Kenya, sikiza ground. Na kulikuwa na hafla pale vile na katika uzinduzi katika hafla hiyo vile vile pia bado pia kulikuwa pia na kabugudha bugudha hapa na pale. Tuzungumzie kwanza kuhusiana na chama cha DCP.
Kweli.
Unakiona namna gani? Kimekupokelewa namna gani? Je, kimekuja na kishindo kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa? Na vile vile pia unaona kwamba ni chama huenda maybe kikafagia fagia hususan katika eneo la Mlima Kenya.
Chama kilichozinduliwa kinaona kina masikio, kina mikono, tunasikiza ground, tunasikiza Wakenya. Ni chama, ni vizuri mtu kuwa na chama chake, lakini naona kwamba ubaya ni wakati tulizindua hizi chama ama Riggy G alizindua hizi chama chake, siku ya kwanza alipiga nyinyi journalist, alipiga vita pale, tuliona journalist anapigwa kichwa kama nyoka.
Naam.
Tukaona vita, watu wanasema alilaunch na 21 gun salute. Kulikuwa na bunduki zilienda pale. Lakini kusema kwamba ni vizuri kuwa na chama, lakini nikisikiza Wakenya, unajua hata mimi nasikiza Wakenya ground.
Kwa hiyo pia unasikiza ground.
Nasikiza ground. So nasema Wakenya wanasema kidogo Riggy G alikimbia sababu sponsor wake tuseme ni Uhuru Kenyatta.
Okay.
Na ilisemekana Uhuru.
Hatuwezi kuthibitisha hilo.
Hatuwezi thibitisha na chini nimekwambia maneno ya ground.
Hayo ni maneno yako wewe mwenyewe. Ndio.
So watu pale ground wanasema Riggy G ako kwa mlengo wa Uhuru. Na kusema kwamba sivyo, tunamwona ameshikana pale na Matiang'i. Na Matiang'i inasemekana kwamba ni mtu wa Uhuru. So wakati ana launch chama against Jubilee Party, inaonekana kwanza pale wameanza mvutano na ule mwenye amemsimamia. Sababu kuna kitabu inasema 48 Laws of Power, never outshine your master. Sasa ametengeneza chama, inaonekana sasa yeye anataka kuvie pia kama president.
Na je, hiyo haikuoneshi Bosco kwamba yeye kutengeneza chama kwamba hakuwa na Uhuru from the first place?
Yes.
Yeye anamuunga mkono tu, na siku zote anasema kwamba anamuunga mkono Uhuru, ni kingsman wake, yeye ni kiongozi katika eneo la mlima, na anasema kwamba in fact alimuomba radhi sana na kusema kwamba alimkosea wakati ambapo alikuwa aungane naye akamsikiza William Ruto. Hajaongelea kwamba yeye yuko naye, na huku kuanzisha chama cha DCP, we uone kwamba ni ishara kamili kwamba hakui sponsored na Uhuru? We unaona bado kwamba anakuwa sponsored na Uhuru na anaanzisha chama cha DCP na Uhuru ana chama chake cha Jubilee?
Maybe Bosco yuko na za ndani anafaa tuambie.
Tuseme kusema kwa za ndani sina sababu mimi si wa mlengo yote. Nasema kwamba Deputy President ameishi kutuambia kwamba yeye alienda kwa muungano na William Ruto kwa njia mbaya sababu hakuwa na chama.
Naam.
Sasa ndio maana maybe ametengeneza chama, ndio wakati anaungana na wengine ama akitaka kusimama kama president awe na kile chama chake.
Okay.
Lakini sasa chama inaleta shida sababu sasa yeye anasimama, anataka kusimama kama president pale mwanzo, pale mbele, awe pale
Amesema hivyo.
Haja.
mwanzo. Na sasa ukiangalia yeye, Matiang'i, wale wengine, inaonekana ni ngumu kidogo waseme tumeachia huyu. Though yeye mwenyewe alisema akichaguliwa ni yeye atawachia wengine.
Okay.
Lakini sasa kidogo inaonekana hapo sijui kama watasikizana.
Swali langu ni kwamba hatujui kama watasikizama ama ni vipi, maanake wako katika mikakati yao, tutajua hapo mbele uchaguzi ukiwa unakaribia.
Yes. Kweli. Kweli. Mbele, yeah. Yes.
Wewe unaona kwamba ni chama kile ambacho kitavuruga Mlima Kenya? Do you think kwamba ni chama kile ambacho kitapatia UDA run for their money katika Mlima Kenya? Je, unakiona kwamba ni chama ambacho wanasiasa wa Mlima Kenya kwa mfano watakikimbilia kusimamia kuwania viti mbalimbali katika Mlima Kenya?
Uzuri wa chama ama ubaya wake ni the same as the leader of the party. Sababu sasa Riggy G amejipresent vizuri kama mtetezi wa mlima na mtetezi wa Wakenya, Lakini pale yako limited, yeye huzunguka tu pale kwa mlima.
Ndio.
Mtu swali linasikia Wakenya wakiuliza, mbona kwenda kwa kina Mwakideu huko Mombasa, aende aseme pia hapa tunawatetea Wakenya nini nini, anajilimit tu pale.
Kwani huoni deputy party leader ni mtu kutoka Western?
Na si vibaya, si vibaya
Bosco, huoni mtu deputy party leader wa DCP?
mimi hatuongei kuhusu deputy party leader, tutafika kwa deputy party leader na leadership and all that.
Ndio.
Lakini chenye nasema ni kwamba yeye ametengeneza chama, lakini amekuwa kila wakati mlima, kila mlima, mlima, mlima. Si vibaya kusema mlima na anatetea mlima, lakini mlima haiwezi kuwa fanya yeye akuwe president. Hata the 4 million votes za Mount Kenya ni ngumu sana zimfanye kuwa president. So ni vizuri ametengeneza chama ndio, lakini ni vizuri pia aongee na Wakenya wengine huko nje. Lakini the tragedy of it, ubaya yenye imetokea sasa ni sasa yeye ndiye leader.
Swali langu hujalijibu, Bosco.
Ngoja nijibu swali. Yeye ndiye leader wa kile chama. Lakini sasa ameenda vizuri, ametengeneza chama, alafu ameharibu, anataka kusema 2007 watu watauana, hati sasa wewe unatengeneza alafu unaharibu.
Bosco, umeruka huko. Nimekuuliza swali. Do you think kwamba ni chama kile ambacho kitapatia UDA run of its money katika mlimani? Do you think kwamba ni chama kile ambacho kitakuwa na viti mbalimbali katika uchaguzi wa 2027? Do you think kwamba ni chama kile ambacho wanasiasa wa mlimani wanaweza kukikimbilia kuwania viti mbalimbali?
Ni ngumu kusema, chama chenyewe hakijamaliza hata wiki moja.
Ndio.
Sasa tukuongea kuhusu chama itafanya hivi ama itakuwa kali ama itakuwa mzuri, hiyo nitakuwa tunasema uongo.
Okay. All right.
Sababu ni vizuri kwanza uone mwelekeo wake, vile anavyoenda, sera zake. Sera haiwezi kuwa ni kutoa William Ruto asubuhi, jioni William Ruto. Na jambo ambalo naona pia ameharibu kidogo, wakati alikuwa anachaguliwa na William Ruto, alitusi Uhuru, alimtukana matusi yote, mara inasemekana juzi walikula mbuzi zake. Sasa amegeuza the guns to William Ruto. Matusi yale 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 tu ambayo ni very gross. Anatukana mwambo mwizi. So Rigathi Gachagua ni vizuri pia kama anataka uongozi ajipackage vizuri kama rais, si matusi kila siku.
Haya, twende kwa Michael Agwanda ambaye tayari ameingia studioni pia hapa, tuulizie swali hilo hilo tu. Michael Agwanda, ulipoona kwamba Rigathi Gachagua amelaunch chama chake, ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu kama alivyoahidi, na akalaunch chama, ingawa anasema kwamba hapa mbeleni ile ilikuwa ni kuintroduce na kusema jina la chama, rangi za chama na kadhalika, lakini launch bado anasema itafanyika na itakuwa kubwa sana na itafanyika katika venue ambayo itaitangaza katika jiji la Nairobi. Michael Agwanda, baada ya kile chama kuzinduliwa tarehe 15, wewe kama mchanganuzi wa siasa wa miaka mingi tu, unaona kama ni chama ambacho kwanza kabisa katika mlima wa Kenya kitatengeneza viongozi?
Kwanza nataka kusema kwamba anataka kuchukua hii fursa kuwasalimu nyinyi wote ambao mko hapa, Mwakideu, Bosco na hata Mwashumbe hapa, na wale ambao wamewapenda sana Radio 47 ambao wamekuwa wakiwasikiliza kwa muda.
Ndio. Ndio.
Nimejua kwamba Kenya tuko na siasa na siasa ndio imeanza. Tumejua kwamba DCP imekuja na kuna chama zingine zitakuja. Hii sio ya kwanza na ya mwisho.
Naam.
Lakini Mwashumbe akauliza swali ambao itakuwa kwa ulimi wa kila mtu sasa hapa nchini. Kama DPC itakuwa chama ambao itatetemesha UDA.
DCP
Nataka kujibu ndugu yangu. DPC itatetemesha UDA.
DCP.
DCP. Mpende msipende. Kwa sababu ya haya,
Kenya nzima ama mlimani peke yake?
Kenya mzima labda.
Okay.
Umeona kwamba Gachagua tayari ameanza kuleta wengine ambao wametoka sehemu mbalimbali na madhehebu mbalimbali, wale vigogo vya siasa kama Kalonzo Musyoka wako pale, Eugene Wamalwa wako pale. Tunaona kama Matiang'i pia anaingilia pale, tunaona kama wengine pia wamesema wataingia pale lakini hawajaamua ama hawataki kutoka waziwazi ili watu wajue wako pale. Lakini pia Mwakideu, usisahau kwamba hii uhusiano ya Raila Amolo Odinga na Ruto sio ya uchaguzi.
Naam.
Hii ilikuwa ya 10 point agenda na Raila ameimake as clear as possible. 10 point agenda. Inamaanisha Sisi pia hatujui kama Raila Amolo Odinga atajiunga na akina Gachagua ama aende na Ruto, kwa sababu hiyo maneno hatujaikakamua vile inavyoweza kueleweka.
Wamunyoro,
Lakini tunaona kwamba party tayari kimezinduliwa na party tayari iko na mguu. Na sasa hii ukiangalia the most critic in the government of William Samoei Ruto, critic mkubwa kuliko critic yoyote hapa nchini ni yule anaitwa Gachagua.
Naam.
Umejua Gachagua akiongea watu wanasikiza. Ukiwa na crocodile, crocodile ni mamba, akakwambia kwamba nimetoka kule majini kwa maji, lakini nimeona kama kiboko hippopotamus ni mgonjwa, uta doubt wale
Ametoka mtoni.
Ukiona crocodile.
Amekuwa mtoni na hippopopo na hipo kule.
Akasema ipo ni mgonjwa bana, hebu jihadharini.
Nimemwona ni mgonjwa.
Uta doubt. Inamaanisha ukiangalia vile Gachagua ameanza kuongea na vile huwa anaongea na anatafanua zile maneno ambao anasema juu ya President William Samoei Ruto, na anasema kila mara.
Naam.
Umesikia mtu akimjibu? Hakuna mtu anamjibu, kwa sababu yale ambao anasema, anasema mimi nilikuwa huko, nilimwambia hivi, nikasema hivi, akasema hivi. Hakuna mtu enye alikuwa pale, ni yeye na rais. Unanielewa?
Naam.
Hiyo ndio maneno inakuwa ngumu hapa. Uliona kama ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Justin Muturi alitoka tu akasema bwana, mimi nilimwambia hivi na hivi na hivi. Ulisikia mtu akimjibu? Tumejua kwamba alitafuna ama alipronounce vitu zingine hapa awali.
Naona Agwanda pale ukiongelea kuhusiana na Raila kidogo tu kidogo, pole kwa kukukata, ni kwamba katika gazeti la The Star kwa mfano ukurasa wa kwanza pale, Raila dismisses Oburu. Kumbuka Oburu ndugu yake mkubwa.
Exactly.
Raila dismisses Oburu, insists ODM is not part of government. Former Prime Minister Raila Odinga has heightened speculations of a secret card after he publicly disowned his allies, including his own brother, over the nature of his deal with President William Ruto. Yani anamdismiss mpaka Oburu Odinga, anamwambia kwamba ODM haiko kwa serikali. So hii inaanza kuonesha ishara kama unavyosema Agwanda kwamba huenda, is it possible that Raila ana hiyo secret card ambayo anataka kutumia hiyo 10 point agenda kusema kwamba tulikubaliana hivi, lakini huyu mwenzangu hatimizi makubaliano yako, hivyo basi mimi najiondoa katika hii broad based government.
Ya kwamba
Do you see that happening, Bosco, in the near future? Do you see it happening? Ama unaona kwamba baba ataenda mpaka dakika ya mwisho na broad based government?
Unajua baba tu ni baba, tunamjua. Script yake ni ile ile. Alianza pale kwa Uhuru, oh, uchaguzi kakuja, akafanya handshake nini. So there's nothing new. So baba hata hii maneno anaongea, ukisikiza watu wake, ukisikiza Sifuna for example.
Naam. Naam.
Sifuna, oh, hatuko kwa serikali, oh, tunapanga serikali ya 2027, pande ingine tuko kwa broad based viongozi wengine. Why do we have double speak? Mbona wanaongea na midomo miwili? Sababu maybe wamepanga, nasema maybe wamepanga kama ulivyosema.
Naam.
Next year, oh, we sasa hawezani na kazi tulimpea expert. So mambo ya baba, kusema ukweli tu ni tuseme tu baba amekuwa akipanga hiyo script.
Naam.
Every year come election, come another election, anapanga tu vizuri. Sababu ukisikiza sasa kama ana doubt his own brother, blood brother, ndugu yako anasema hivi, wewe unasema hivi. Sasa unachanganya Wakenya kwa nini?
is he doubting ama is putting it clear ya kwamba is trying to explain the relationship between him and the government ya Mheshimiwa William Ruto, because wao wanakuambia kwamba relationship yetu katika 10 point agenda, lakini haiko katika election, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini kuja kuangalia upande mwingine, kina Bosco wanaiweka ni kana kwamba inakwenda mpaka katika election 2027.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na ODM wamekuwa wakisema clearly ya kwamba by the way tutakuwa na presidential candidate.
Yes.
Gladys Wanga alisema vilivyo.
So umesema, umeuliza kama ni doubt. Gazeti inasema ana doubt.
Ndio.
Anashuku, anasema ana disown actually.
Swali ni kwako, swali ni je, unaiona kwamba wakitembea pamoja mpaka the end, ama according to hizi sentiments zimesomwa katika gazeti la The Star, maybe itavunjikia pahali?
Yes. Yes.
Kwanza tuanzie hapo. Are they going mpaka the end?
Ukisikia wale wa Korino wanaanza kupiga drum, wanapiganga kidogo kidogo, alafu mwenzo baadaye anapiga kwa nguvu inakuwa tamu kabisa. Ama ule mwimbaji anaitwa Mike Roa, anaenda pole pole, watu pale kabla wajue muziki imeshika. Sasa baba anafanya hivyo. Anaanza kuambia Wakenya, mnajua mimi siko kwa hii, niko siko. So ni kuprepare watu maybe psychologically. I'm just na predict.
And now my question is also, nataka nimuulize Michael Agwanda, is it possible ama could it be possible pia baba ni kadi ambayo labda anashirikiana na ndugu yake, manake siku hizi wanaitana my brother, yeye na William Ruto.
Umeniuliza, I make a prediction. Yes. Yes.
Could it be also ni kadi ambayo Rais William Ruto pamoja na baba wanaipanga hiyo, kwamba kuna double speak, alafu baba atoke, alafu baba apate ufuasi mkubwa, alafu baadaye ajiunge tena na Ruto? Manake Ruto amesikika mara mingi, si mara moja, akisema kwamba hawa nitawaosha, hawa nitawashinda, yani anasema atawashinda kupindukia.
Yes. Yes.
Baba pia anaweza kutumika na Rais Ruto katika kutoka kidogo, shika watu vizuri, alafu waregeshe sasa.
Ndugu yangu, nataka kuambia hivi. Mimi ningependelea William Samoei Ruto aombe wa Kenya votes na siawaambie kwamba atawaosha watu wengine ambao tayari wanaomba wa Kenya votes. Mjua votes ndio inakuweka pale kama rais wa nchi.
Ndio.
Na tukiangalia votes ni numbers. Kama namba ziko pande wako itakuwa nzuri. Mjua kwa ukweli 2022 tulikuwa na shida ya numbers. Hakuna yule ambao alitimiza hiyo 50 50 plus 1 ikajulikana
Clear.
waziwazi, clear. It was not.
Hiyo ni uongo.
Na
Si ni William alishinda na akatawazwa mshindi
tayari alitawaza
Precisely.
na akawa rais.
mshindi, lakini umejua alishinda Raila na ngapi kwa hizo mahesabu?
Naam. Naam. Wanasema around 200,000, yeah.
250,000. 250,000 itakuwa plus 1. Hiyo ni swali ambao tunaweza kujadilia na siku nyingine. Lakini chenye nasema ni kwamba ukiangalia hata tofauti ya hesabu ilikuwa kidogo sana.
Exactly. Small margin.
Ilikuwa kidogo, margin kidogo sana. Ndipo akaenda mpaka kotini, alafu kotini ikaamua wewe ndio president na tutaishi na hiyo. Sio ati mtu alipata votes nyingi sana kuliko mwingine. Na kama hakupata votes nyingi sana kuliko mwingine, ndipo akaonelea vizuri wafanye na Honorable Raila Amolo Odinga. Lakini ni wakati gani alionelea afanye na Honorable Raila Amolo Odinga? Wakati Gen Z walikuja town. Kama Gen Z hawangekuja town, William hangefanya na Raila Amolo Odinga. Correct. Nataka ndugu yangu
Swali zuri.
Okay.
Bosco aseme hiyo ni urongo tena, kwa sababu sijui anaishi wapi, lakini tumejua kwamba kama angeandamana
Naam. So unasema kwamba kama Gen Z wangeandamana, huenda Rais William Ruto hangetaka usaidizi wa Raila Odinga.
angeweza. Hata mliona kwamba si walienda mpaka kotini wakijadiliana juu ya majority in parliament.
Ndio.
Uliona walifanya mpaka juzi tu ndio koti ikaamua kwamba hawa ndio majority in parliament. Unaona hiyo?
Ndio.
Hange na waliwachukua wakaweka kando wale ma MPs wote, akachukua ma MPs yenye walikuwa allied to UDA, akawapeleka akawapatia maviti zote yenye zilikuwa pale, hata zingine zingefaa ziende kwa opposition. Tunasikizana?
Naam.
Tunasikizana Gwanda.
Tunasikizana kwamba kama ingekuwa Gen Z, William Samoei Ruto labda hangefanya na Raila Amolo Odinga. Lakini ukweli ni Raila Amolo Odinga hayuko serikali. Alisema tumewapatia tu experts, sio ati sisi tuko pale. Unanielewa?
Kwa hivyo huu rafiki
Tukaona chairman wa ODM akisema kwamba sisi pia tutatoa president. Tukaona kama secretary general pia anasema sisi pia tutatoa president. Unanielewa vizuri? Inamaanisha hii 10 point agenda hakuna mahali yenye election iko.
Maybe hapo hapo tu kabla uendelee zaidi ya Gwanda. Umesema the only reason that Mheshimiwa Rais aliamua kufanya kazi Ama kufanya huu urafiki na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya Gen Zs.
Correct.
Connection ya Raila, Gen Zs, why they decided to work together because of Gen Zs. Maybe can you expound why?
On two things. One, tulikuwa na monster mwingine anaitwa Gen Z. Na hii Gen Z haikujulikana ilitoka wapi. Alafu makachero wakasema huyu deputy wako pia labda anasaidia hawa Gen Z. Unaona? Sasa deputy yako akitoka inamaanisha central votes itakuwa na shida kidogo. Na kama central vote itakuwa na shida kidogo, hebu tuanze kushika uhusiano na hawa watu wengine tuangalie kama votes itakuja. Namba ya kwanza ni votes. Namba 2, kusave serikali. Kwa sababu vile hiyo Gen Z walikuja na force. Kama Raila Amolo Odinga angesupport Gen Z, hatungekuwa na serikali siku ya leo bwana Mwadime. Unanielewa?
Mwashumbe.
Mwashumbe. Unanielewa? Hatungekuwa na serikali ya leo. Kama Raila angesema tu haya, sisi na watu wetu Kibera yote endeni street to support Gen Z. Hatungekuwa na serikali leo. Labda tungekuwa na mabadiliko.
So the support, do Gen Z support Raila Amolo Odinga?
No. Tunasema Gen Z walitokelea pale. Raila pia umejua kuna watu wake. Ukiangalia watu wake huwa wakisema Tuesday tuko town, watakuwa town.
Okay.
Na imagine wale Gen Z wakaja pale wakasukuma paka parliament wakaingia ndani. Alafu sasa leta sasa supporters wa Raila waingie pale ndani. Tutakuwa na nchi kweli? Tutakuwa na nchi kweli? Hatungekuwa na nchi.
Itakuwa ngumu kidogo. Shikilia hapo hapo, tunarudi na show twali msikilizaji, tuko ndani ya Gumzo 47. Tukirudi pia maoni yako tutakuwa tunashika simu katika 0793 047 047 au 0783 047 047. Tutakuwa tunaichangamkia pale tena kwa mpigo zaidi. Otherwise kukwambia tu kama wewe ni mtu ambaye unakaa katika maeneo ya Busia na uko na bodaboda yako na unaipenda Radio 47, bas tuko katika mpango mzima Balozi kama Balozi Boda Boda Edition, kaunti ya Busia.
Maanake kwa hivi sasa tuko na balozi wa kwanza tayari, ambapo wiki iliyopita Friday alichaguliwa bila kupingwa, yani bila kupingwa, na akaichukua upande wa Busia County pale vile. So right now this Friday pia tutakuwa na balozi kutoka upande wa Busia County pale vile, Boda Boda Edition. The only thing you need to do right now ni straight away nenda pale katika SMS line, andika, anza na neno balozi, alafu tupatie majina yako kamili, unaitwa nani, alafu tuambie, je, stage yako ya bodaboda inaitwa nini? Uko Alupe, uko Amagoro, uko Nambale, uko Busia Town, uko upande gani? Changamka pale katika SMS line ambayo ni 24047 pale vile, ili tuweze kukutangaza na tuweze kukutawaza kukuwa balozi siku ya Friday kwa mpigo tena zaidi.
Gumzo 47.
HapaNdipo.
Tunarudi katika Gumzo 47 muda mfupi tu ujao.
Ni mwanzo mpya kimichezo, kipindi bab kubwa cha spoti. Watangazaji wetu wa haiba wa spoti
Mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Mimi naitwa Tony Kwalanda.
Wanazamia ligi ya Uingereza, EPL, Uhispania, Ujerumani
Yangu ni rahisi sana. Nimesema Arsenal itashinda vile Rocha amesema. Ni derby, lakini Arsenal of course ukiangalia historia yao ni nzuri.
Arsenal iko allergic na vikombe.
na ligi za humu nchini.
Yani there's a new fresh blood in Kenyan football. Manake tulifahamishwa kwamba Kisii ilifurika, Nairobi ilifurika na vile vile Bomet kulifurika. I love what I'm seeing in Kenyan soccer. Inamaanisha kwamba tunaanza kupenda kandanda yetu.
Wanakuchambulia na kukutangazia kila bao, kila chenga na mengi kuhusu timu na wachezaji unaowaenzi. Kipindi cha 90 Plus.
Sisi kama Chelsea tulikuwa wapi? Hatukusema tunataka ati tubebe ligi. Arteta anakuja ati anataka kubeba ligi.
Mlikuwa kwa ligi.
Mlikuwa kwa ligi? Kwani mlikuwa mcheza Champions League?
Sikatai, tulikuwa kwa ligi. Lakini ulisikia nikisema nataka Premier League?
Tunakupa fursa ya kushiriki na kumshirikisha shabiki mwenzako wa spoti katika mijadala mipevu ya michezo.
Kocha wa Liverpool anaitwa nani na alitoka timu gani akija Liverpool?
Arne Slot alitoka Feyenoord.
Nitaanza hapa nyumbani. Kwa sasa Tusker wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi?
Nambari la pili.
Nickname ya Nottingham Forest ni ipi?
Ayaya.
Ayaya.
Tutatangamana nawe hapo ulipo, ubashiri game na kushinda zawadi kemkem. 90 Plus mubashara kila Jumatatu kuanzia saa 4 usiku ndani ya Radio 47 na TV 47.
Ukiwa na magwiji wa spoti, usipitwe na uhondo.
Vidokezo vya afya vinaletwa kwako kwa hisani ya Mater Heart Run 2025.
Dumisha uzito unaofaa kulingana na kimo chako. Uzito kupita kiasi, hasa karibu na tumbo, huongeza hatari ya ugonjwa wa moyo.
Vidokezo vya afya vinaletwa kwako kwa hisani ya Mater Heart Run 2025. Jumamosi tarehe 31 mwezi huu, Mater Heart Run inaandaliwa katika miji 10 kote nchini. Jisajili kushiriki katika mbio hizi, uwasaidie watoto wenye maradhi ya moyo. Piga simu 0793 310 053 sasa. The Mater Heart Run 2025. Touch a child's heart.
Hapa ndipo Gumzo 47.
Narudi katika Gumzo 47, msikilizaji, kuchukua maoni yako kwanza hapa. Hello.
Hello.
Vipi habari za leo?
Ah, nzuri sana Mwakideu na Alex. Salimia wageni hapo.
Wamesalimika wote. Tunaongea na nani, uko wapi?
Naongea na Okoth John kutoka maeneo ya Nakuru.
Okoth John wa Nakuru, maoni yako tu katika Gumzo 47 ni gani?
Mimi kuna swali yenye mimi nataka niulize hao wenzangu juu mimi naona mwingine hako mrengo hii na mwingine hako mrengo hii.
Uliza.
Saa hizi tunaona kuna mrengo hii na mrengo hii, wanapiga kelele sana, wanaongea oh, tukiingia tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mwisho inakuanga aje, mtu akiwa nje anaongea vizuri, akiingia ndani anaanza kuenda na mambo yake ingine. Wajaribu wafafanue hapo kabla. Juu Kenya saa hizi hawajui tunaelekea wapi. Asante sana.
Asante sana. Nauliza inakuwaje mtu anaongea vizuri akiwa nje, akiwa ndani inakuwa ni balaa. Hello?
Hello.
Yes.
Mimi napiga simu kutoka Kitale, Trans Nzoia.
Karibu sana.
Huyo ni shabiki mgeni.
Karibu.
Natoka sehemu ya kwanza. So siasa ya 2027 ndugu yangu,
Ndio.
naona chakula ya mwanasiasa ni kuweka yeye ndani. Akishatoka ndani anakuwa na umaarufu zaidi.
Okay.
So mimi nikiwa kwanza constituency Maridadi, mimi na support mambo ya Gen Z. Kama wangeandamana Raila angekuwa huko. Na 2027 mambo kwa ground ni tofauti.
Okay. Kumaanisha
DCP itakuwa na umaarufu,
DCP itakuwa ni maarufu.
Itakuwa na maarufu hata mashinani.
Okay.
Kwanza wangeshika watu wenye waliua maGen Z waweke ndani. Waache na watu kama kina Gachagua. Hata leo naona hata Trans Nzoia wanataka kuandamana, gavana yetu Natembeya. Wanamsumbua.
Okay.
Na huyo ndio president wetu wa kaunti ya Trans Nzoia. So siasa ya 2027 wanashika wale wanashika watu ambao wanatetea wananchi. Lakini watu ambao wanaumia sana ni wananchi wa chini. So chama yetu ya mashinani sasa itakuwa DCP. Sikiza mwananchi, sikiza ground.
Okay.
Naitwa Joseph Kamau kutoka Maridadi.
Asante sana Joseph kutoka Maridadi. Hello, good morning.
By the way, ametupeleka kabla Mwashumbe tujashika simu nyingine, ametupeleka katika swala lingine hili ambalo linaendelea sasa hivi. Kuna madai, sijui kama imefanyika ama ni vipi, lakini nimeona katika mitandao ya kijamii tayari wakili wake former Deputy President Rigathi Gachagua, Ndegwa Njiru, akisema kwamba nyumba zake ya Karen na ya Wamunyoro ziko under siege right now, wakiwa wanamtafuta wamkamate, alafu sijui kama watamfikisha police station, labda ni kuandikisha statement ama ni namna gani. Kuna ripoti pia kwamba Natembeya ambaye ni governor wa Trans Nzoia County sasa hivi nyumba yake iko under siege. So hii strategy, Bosco, ya kumwendea mwanasiasa nyumbani kwake, wewe unaichukuliaje? Unaona kwamba kisiasa inamjenga ama is it a good political strategy? Because ni mambo ambayo tumeyaona hata wakati wa Uhuru Kenyatta, ni mambo ambayo tunayaona tena wakati huu wa Rais William Ruto, ingawa yeye mwenyewe akiongea rais anasema kwamba hayuko katika mambo kama haya.
Very simple. Umesema vizuri, there are allegations.
Naam.
Those are just allegations as you have said. Lakini Mimi huwa siwezi support political arrest.
Yes. Okay.
Mtu ashikwe sababu ati sasa ana mtizamo wake ama ana msimamo tofauti.
Ndio.
Hivyo ni vibaya. In fact, ukiongea haya maneno, nitakupeleka kule kwa Samia Suluhu.
Ndio.
Utakupeleka Rwanda is even worse. Nitakupeleka Uganda. Pale ukiongea ndani, ukiongea ndani. So hilo si haki.
Inakaa ni tabia fulani ya Afrika Mashariki.
Kwanza wacha Afrika Mashariki, yes, East Africa iko mbaya kabisa.
Naam.
Lakini kwa sekunde moja niruhusu nijibu huyu rafiki yangu. Mambo amesema ambayo ni amepotoza Wakenya. Kenya is ruled by rule of law. Kusema kwamba ati hakuna mtu alifikisha 50 plus 1, we are misleading Kenyans on that. Because tuko na president alichaguliwa, kura zilipigwa 50 plus 1, wakadoubt kotini, Supreme Court ikasema, so hiyo conversation tuachie tu hapo. Mambo ya hakuna rais ama hakuna aliyeshinda.
Rais yuko.
Sasa kusema hakushinda.
Hapo sijasema rais hayuko.
Hakuna mtu, hakuna rais.
Sasa mbona unasema hakuko na 50 plus 1?
Sasa
Sasa mimi naongea my
umeongeza
Rais yuko.
senior. Si subiri tu nimalize mzee.
nini kidogo. Sijasema kuna marais.
Kwa heshima tu niruhusu tu.
No, sijasema kuna rais Kenya.
Niruhusu tu nimalize. Mimi ukiongea na nyamaza. So niruhusu tu.
Naam.
So nasema hivi, Kenya, what I'm emphasizing is asiseme kwa, hata kama anapenda Raila, asikuje kuambia Wakenya ati hatujui nani alishinda. Tunajua nani alishinda. By the way, to be devil's advocate, kama anasema Raila alishikana na Ruto sababu ya Gen Z. So meaning ni alikuwa Raila ni alikuwa amesponsor Gen Z. For the sake of argument, anasema Raila aliingia kwa serikali kwa sababu kulikuwa na Gen Z. Na Gen Z ndio walicause yeye kuingiana na rais. Tunaweza sema basi because hatujui nani alisponsor Gen Z ama alileta Gen Z, basi Raila ndiye alikuwa amesponsor Gen Z ndiye apate like script yenye anafanyaga kila wakati, ndiye apate hii uongozi ya kuwa kwa ameshikana na nani na Ruto. It can be argued that way. Eh?
Okay. Michael Agwanda, upande wako unasemaje kuhusiana na hii strategy ya kuvamia viongozi katika majumba yao na kile kinachoendelea hata ikiwemo pia kule nchini Tanzania ambapo Martha Karua alizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Nyerere mpaka akarejeshwa nyumbani nchini Kenya? What is your take about this?
Anataka tu kumjibu rafiki yangu hapa. Nikimwambia kwamba sijasema kuna president Kenya. Sasa hiyo ni yake. Na ya pili, hatuwezi kuja kwa redio for the sake of argument. Nimekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Na hatuwezi tu kuja for the sake of argument. That's not the English I want to use. I'm a student of English. We come here so we give facts to the nation and we advise the country where the direction of our politics inaenda, hali siasa inaenda. Lakini tukiangalia hasa swali ambao umeuliza, nilijua kwamba jana usiku tulijua kwamba tulikuwa na raid kidogo. Kuna nadhania kwa barabara yenye inaenda kwa former deputy president, tulikuwa na msako kwa barabara hivi, wakachukua target ingine, wakaenda mpaka nyumbani, na tukajua kwamba Karen, nyumba yake ya Karen ni kama tulikuwa na presence ya polisi nyingi, na sasa tumejua hata kwa nyumba yake kuna presence ya polisi nyingi, kulingana na lawyer wake vile anavyosema. Lakini vile vile niko pamoja na huyu ndugu yangu. We cannot be, hatuwezi kuwa kwa nchi ambao ukisema kitu unashikwa. Na sio tu kushikwa, lakini kitu enye na kashifu the Minister of Interior na Deputy President ni maneno ambao waliyatamka jana, wakisema kwamba yale, I mean, Rigathi Gachagua is not above the law. Correct, hiyo ni sawa kabisa. Lakini ukisema tutamshika, tutamshika inamaanisha wale vikundi ambao wanafanya investigation kama DCI labda hawajafanya kazi yao. Maybe NIS hawajafanya kazi yao. Maybe Office of the DPP hawajafanya kazi yao. Yaani mkubwa sasa akiongea inamaanisha kila mtu sasa atapata kitu ambacho anataka kufanya haraka haraka. Unaona, unanielewa hiyo? Na hiyo sio nzuri sana. Ningependelea hasa wale wakuu wa serikali mjue kwamba mkitamka kitu hivi ni kama serikali imekuja chini, sasa naona mtu mmoja. Na nataka kusema hivi ndugu yangu, tunafanya Rigathi Gachagua awe monster kubwa kuliko vile alivyokuwa. Kitu imembakia tu ni kitu moja, kushikwa na kupelekwa korokoroni.
Na nadhani angependelea hii ifanyike ili aseme mimi ni kama Raila Amolo Odinga, mimi ni kama Mwai Kibaki, mimi ni kama wale watu wote vigogo wa siasa ambao wamekuwa wakishikwa wakapelekwa huko. Unanielewa? Chikukuu kama wale. Sasa ndio apate kipawa ingine yenye bado hajakuwa nayo. Kama amesema kitu kibaya, hasa ile kitu ambayo alitamka kulingana na kitu yenye ilifanyika 2007, sidhani Gachagua alisema kwamba election ikiibwa sasa tutaenda street na tuoane. Nadhani alikuwa anasema IEBC wameshikilia mali pakubwa sana, yenye wasipofanya kazi nzuri hii nchi inaweza enda vibaya ama hii nchi ende vizuri. Lakini ukiangalia kwa makini, hiyo sio mbali sana na ukweli ya hii nchi. Ukiangalia election yenye tumekuwa nayo nzuri ni 2002. Hiyo ndio election yenye watu walifanya hapa Kenya, na keshoe watu wakasema Kibaki anza kazi, hata sisi tunaenda kazi. Lakini hizi election zingine ambao zimekuwa hadi Raila Amolo Odinga, kuanzia wakati Raila Amolo Odinga aanze kuwania kiti ya president, after election tunaenda on the street. Na huwa ni mara nini, huwa inakuwa tu maneno moja tu, election haikufanywa vizuri, election haikufanywa vizuri, election haikufanywa vizuri, mpaka 2007 watu wakauana, unaona? Nadhania tukisema kwamba tumejua chenye imefanyika na hatutaki ifanyike tena, hiyo sio makosa. Hiyo sio makosa. Watu wasishikwe kwa sababu mkubwa wa serikali alitoa political statement, lakini watu washikwe kwa sababu wamefanya hatia, na hiyo hatia wanaweza kupelekwa kotini na koti wa found guilty. Alafu hii maneno ya kushika tu watu wa kupeleka kotini, alafu kesho wanawachwa tena, unawapatia maarufu yenye wafai kuwa nayo.
Bosco, tulia kwanza, tuwafahamishe Wakenya ni gani ambayo anajiri.
Kutoka meza yetu ya habari, Collins Lusweti amekaa pale.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Itakapotimia mwendo wa saa 3 asubuhi ni kwamba idadi ya wakazi yaongezeka nje ya bomba la Natembeya. Polisi wamezingira boma. Tanzania yamfurusha aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Mengi zaidi.
Ameambiwa go back home.
Ameambiwa rudi nyumbani. Mengi zaidi mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Usiondoke na wala usiende mbali tafadhali.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Msikilizaji,
Radio 47, station yenye watangazaji wa haiba kuu.
Captain Emmanuel Mwashumbe,
MC Jaffe ama Able
nchini Kenya.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Ali Hassan Kauleni.
Tunavuma
Mkamburi Chigogo.
Ni Manucho the Young Baller.
Dr. Funike.
Kwa kishindo.
Mama Taifa Eva Mwalili.
Naitwa Baruk Mwalimu.
Bwana, mimi naitwa Billy Mia ukipenda kamanda wa hizi shughuli.
Na bado.
Jina langu ni Fred Arocho.
Lizmit Beatrice Maganga.
Hii Ni ya kutikisa.
imeenda.
Kate Kuno the Queen of Rumba.
Lucky Heriano.
Edwin Simiyu.
Collins Lusweti.
Wadi Mwema.
Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe.
Radio 47. Hapa ndipo. Hapa ndipo Gumzo 47.
Tena kwa mpigo zaidi tunarudi tena katika Gumzo 47. Zimetimia mwendo wa saa 3 kasoro dakika 9 saa za Afrika ya Mashariki.
Siku simu kidogo tusikie pia maoni wa Kenya wanasema namna gani. Good morning, hello. Hello, hello.
Hello.
Hayuko tayari eh?
Hayuko, hello.
47.
Hello, habari ya asubuhi.
Ndivyo nikiwa Kimoroti Mazi wa Tingishu kwa Lomaika City.
Asante sana. Je, swali, maoni yako ni gani?
Ninapongeza kipindi.
Asante sana, napongeza kipindi pale vile. Good morning Radio 47.
Yes, morning, morning, morning.
Habari ya asubuhi.
Unaongea na Jeff Awere, niko Naivasha. Upande wa siasa ya Kenya. Mimi kwa maoni yangu, mtu kama Gachagua Yeye anahujumiwa sababu anajulikana ni wapi anaenda. Huyo ni president ambaye anakuja kesho yake. That's why saa hii anapitia magumu sana.
Okay.
Hey.
Haya, Radio 47, good morning.
Chairman na Captain, good morning.
Good morning to you, sir. Naongea na nani?
Mtu mzima Manu Original.
Okay, yako ni gani bado original?
Ya, wacha niseme hivi Mheshimiwa Mwakideu.
Ndio.
Naam.
Kiongozi kama George Natembeya haifai afanyiwe anavyofanyia kwa sasa. Yeye ni kiongozi mwenye amekalia kiti cha ugavana kule Trans Nzoia na apewe heshima yake.
Ndio.
Aandikiwe barua, aitwe pale kwenye kituo cha polisi, aende aandikishe statement.
Okay.
Bali sio kuhangaishwa anavyohangaishwa bwana.
Okay.
Hii kasumba iko East Africa hii, Uganda, Tanzania na Kenya wanahujumu viongozi sana na inafaa wasilence sana.
Okay.
Waheshimu viongozi.
Asante sana.
Asante kwa maoni yako.
Agwanda na Bosco, kwani what is hard telling somebody can you report to the next police station? Ama can you come to the DCI? Ama can you come wherever you come, we need you to write a statement. Mbona polisi wengi katika manyumba za watu na kadhalika? Is it hard? Ama hiyo kupeleka maybe polisi kwa nyumba ya Agwanda ama kupeleka polisi kwa nyumba ya Bosco huwa ina maana nyingine ambao Wakenya wajui?
Nasema kwamba ni kama umefanya Kenya is ruled by rule of law. Kama umefanya makosa ushikwe kama vile huyu amesema, charge sheet upelekwe kotini, uchajiwe.
Wanajua hivyo ama wajui?
Wanajua, kila mtu anajua, hata wewe unajua. So the thing is, there is a very high deficiency of trusted and genuine leadership in this country. Na kukosa kuambiana ukweli ndio itatuingisha kwa shimo. Kama viongozi ambao tuko nao, kama unamuita kiongozi, kama ni kiongozi kama hawa watatuingisha kwa shimo. Nasema hivyo kwa sababu ukisema Gachagua wakati anasema post election violence, anasema itakuwa kama Christmas, then you unasema alifanya vizuri, afai kushikwa. What we are saying is very simple. Kama wewe ni kiongozi na unataka uongozi Kenya, be responsible. Matamshi yako asiwe ni ya kuchochea. Sasa ukisema hakuna Kenya mtu ambaye kutoka 2007 mtu ambaye huwa anaongea ati sasa Kenya ati asipochaguliwa kutakuwa na violence. That is very wrong. Tusiruhusu turudi mahali tulipokuwa.
Alisema hivyo kweli Bosco jamani?
Alisema, huyu anasema akusema ati, acha nikwambie vile alisema. Alisema hivi aje.
Alisema hivyo kweli? Naona kama mbona umemwekelea hapo Bosco. Kwamba nisipochaguliwa kutakuwa na violence.
Alisema hivi, si acha nikwambie vile alisema.
Aje. Hebu mnukuu.
Ni mnukuu. Alisema Wakenya wakati wanaenda kwa uchaguzi, kama kura hazitapigwa na IEBC hawatasimamia uchaguzi inavyofaa, Kenya itachomeka na 2007 ni kishindo, ni kadogo, itakuwa kama Christmas. So unaambia watu nini? Damu ambayo ilimwagika hapa 2007, mimi nilikuwa najielewa, nakumbuka mambo ambayo nilipitia. So kukumbusha Wakenya tu, kukumbusha tu peke yake, hilo ni jambo mbaya sana. So hiyo ni hate speech na mambo kama yao Gachagua anafaa achukuliwe hatua, sababu ndio viongozi wengine wasirudie mambo kama yale, because tukiendelea hivi my friend, 2007 wewe hata utakuwa kwa hii radio, utachomeka.
Okay. Na kizungumzia kuhusiana na kwamba na IEBC, kwa sababu si swala ambalo limezungumziwa na Gachagua peke yake, ni swala ambalo limezungumziwa na viongozi mbalimbali ya kwamba kutokuwa na imani ya vile uteuzi wa makamishna na chairman umefanyika katika IEBC.
Yes. Yes. Kweli. Yes. Yes. Ndio.
Is it a bad thing?
It's not, what the problem is, hata ungekuwa ni wewe ulichaguliwa wewe ama Mwakideu angechaguliwa kuwa chairman wa IEBC, wangesema ni mweupe sana ama ndevu zake ni nzuri ama mbaya sana.
So does it mean kwamba Bosco, people are not supposed to comment about anything?
So the thing, they are supposed to comment, but what I'm saying is very simple. Hii Kenya hakuna mtu ana history ameassociate na mtu. Shida ya huyu chairman inasemekana alikuwa anafanyia kazi na Nanok. Wewe kuna mahali kabla uje hapa ulikuwa unafanya kazi. Does it mean sasa ulikuwa unajua fulani ukipewa kazi mahali pengine tunarifaa ati wewe ulikuwa unajua fulani, sasa hufai kupewa hichi kiti.
Nano
Makosa ya huyu kufanya kazi na Nanok shida iko wapi?
Title ya Nanok ni nani kwa hivi sasa katika serikali?
It doesn't matter because ule alifanya kazi kwa county. Sasa saa hii unataka kusema sasa Nanok what's the relationship ya Nanok na huyu mtu kufanya kazi?
Haya, Agwanda.
Angalia ule kama wakili na vile atakafanyia wa Kenya. So the confidence we should have is Kenyans wafanyiwe kazi na IEBC, fair, transparent elections.
Haya, tukimalizia Michael Agwanda tu, tukimalizia maanake kwa dakika moja hivi.
Sawa Bosco.
Rafiki yangu Bosco amesahau kwamba Gachagua, Honorable Gachagua alisema nikiwa impeach there will be no Kenya. Alikuwa impeach ama hakukuwa impeach?
Alikuwa impeached.
Is there a Kenya or not?
It is.
There is a Kenya.
Bwana Bosco amejua kwamba mama yake alimwambia ukifanya hii tena nitakuua, lakini Bwana Bosco leo ako hapa. Sisi sote tuliambiwa tutakuua wewe, wewe endelea tu hivyo, lakini hatukuuliwa. Tunasema hivi, a political statement saa zingine inakuwa made, but Actions are different from words.
Mama yangu hakuniambia hivyo.
People can say things, but sometimes they don't mean the actual words. Wanaweza sema kitu lakini hawamaanishi kwamba watatenda hivi na hivi. Na lazima ujue kwamba kuna serikali inaoangalia hawa watu. Kama wamejua hata wanapanga chenye inaweza fanyika 2027 vile yeye anasema, serikali itajua na itawashika. Lakini la mwisho nikitaka kusema hivi, ulioniuliza kwa nini security nyingi sana wakienda kushika watu wengine.
Ukimalizia kwa dakika moja, sekunde moja.
Nataka kusema hivi, saa zingine huwa najiuliza polisi ya Kenya wanafanyia Ruto ama wanafanya against Ruto, kwa sababu nimeona mistakes nyingi sana kutoka kwa polisi, dhehebu za polisi, and this kind of intimidation sio mzuri sana.
Asante Michael Agwanda. Asante Michael Agwanda, asante sana ndugu yangu Bosco kwa kuchangia leo katika Gumzo 47 State of the Nation. Zimetimia saa 2 kasoro dakika 2.
Gumzo 47.